So umesema
Sasa unaona the more Mungu alikuwa amesema mwanaume ni kupenda, mwanamke ni kutii, kurespect.
ni kurespect. Kurespect.
Sasa inapofika kwamba
Sasa mume apendi, atarespektiwa aje?
kupenda, unajua ni kutengeneza.
Ndio nasema.
No, nisikia?
Ah ah.
Ngoja tu unajua kuna mahali kila kitu inaanzia.
Ah ah. Tuanze kupenda.
Aya, mwanaume ametengeneza, si ndio?
Alafu akapenda.
Si amependa ndiye akatengeneza.
Amependa ndiye akatengeneza.
Yes. Of course huwezi tengeneza kitu hujapenda.
Sasa si
Mzae sasa mwenye ana mzae mzae
Umependa ndio ukainitiate hiyo kutengenezeka.
Si ndio?
mzae sasa mwanaume mwenye anatoroka kwa boma, akitoroka kwa boma ati
Yes. Mwanaume akitoroka.
Apendi. In fact sasa amerudi akakuwa mwanamke juu yeye ndiye anaharibu.
Ngoja, No. Hapana. Sikiza vizuri. Na wacha nikuelezee. Ukiona mwanaume ametoroka, inaweza kuwa kwamba kuna vitu zinasumbua.
Na anafaa atoroke.
Sikiza, anapeana allowance aone kama huyu mwanamke atakuwa mjinga. Sikiza, nimeona ndoa nyingi ambazo mwanaume anatoroka. Unajua mwanaume hawezi toroka kabisa.
Hawezi toroka kabisa.
Si ni kwake.
Mwanaume atorokae kabisa, atarudi.
Si okay, ni kwao. Unajua huwezi
So, oh, ametoroka kidogo.
Ameenda commercial break
toroka. Sikiza, huwezi toroka kwenyu na wewe huwezi one mahali.
ya ndoa ya
So ametoroka kidogo, ameenda break.
Ametoka kidogo. Sasa mwanamke, sikiza, hii inakuwa ni mtihani kwa mwanamke.
atarudi.
Kwa mwanamke ndio naona kama kwa miaka yangu na kurudi nyuma. Mwanaume angetoroka. Unaona? Hiyo ndio haiharibiki. Haiharibiki. Na haijawahi hata mmoja haijawahi haribika.
Torokea sahi. Torokea Gen Z.
No, saa hizi kile tunasema ni hivi. Si mwanaume ametoroka. Mwanamke ameingiza ujinga.
Aingizi ujinga.
Sikiza, ndio nakuelezea. Nakuelezea.
Anatafuta mwingine.
Si ndio nasema hiyo ndio kuingiza ujinga.
Ati mwanamke anaingiza ujinga.
Anatafuta mwingine
Mzae, mzae, mzae,
Ukiingiza ujinga, sikiza, ukiingiza ujinga,
akuje akuwe priest. Kanisa haiwezi kaa bila priest. So ameleta priest mwingine.
mzae, sikia. Ah,
sikiza, ndio nakuelezea. Sasa hiyo ni kuingiza ujinga.
ujinga kwa ndoa.
Ndio maana tumesema.
Kwa sababu kanisa, wacha priest, kanisa iwezi kuwa na Mungu wawili.
Ndio maana tumesema huyu Mungu mmoja ameenda.
Inakuwa na Mungu mmoja.
Sasa
Mungu hawezi enda. Nimekwambia hivi, nature haiwezi kuruhusu Mungu aende.
ndio nimesema.
Ni watu, sikiza, ni kanisa. Kanisa ikifanya ujinga ndio inaondokanga kwa Mungu. Ujuaje hivyo?
Sasa unaona priest.
Yes.
Mwanaume si ndio priest wa boma? Si ndio?
Ndio Mungu wa boma.
Wewe tuache, wachana na Mungu. Wewe ni priest wa boma?
Kanisa ni bibi. Mungu ni Bwana. No, tuongee sasa ukweli. Kanisa ni bibi, Mungu ndio Bwana. Sawa sawa? Hiyo shika katika hiyo level.
So Bwana na kanisa.
Tukileta mambo ya kanisa, unaleta tu kwamba kanisa ni bibi.
Sasa Bwana
So Mungu atokangi kwa kanisa.
Na pia kanisa inaenda na watu wengi.
Sikiza. Sikiza, ndio
Kanisa si inaenda na watu wengi.
kanisa ni ya watu. Ndio tunasema.
Si ndio?
Si watu wengi, kanisa ni ya watu.
Si watu, basi, si mtu, watu.
Ndio nakwambia ni watu ndio kanisa. Sasa Mungu atokangi kwa kanisa. Kile kufanyika hii kanisa ndio kutoka kwa Mungu. Ikitoka kwa Mungu mambo imeharibika. Sasa Mungu sasa hawako na Mungu.
Sasa imekuwa kanisa.
Mzae, mzae, mzae sasa.
Sasa as much as wanasema ati tuko na Mungu, lakini hakuna Mungu hapo.
Mzae, sasa hebu ongea na maGen Z waambie venye ndoa inakaa.
So ndo sasa kwa emergency inafaa hivi.
Mtani hivi.
Kama wewe ni bibi,
Ongea na maGen Z.
Kama ni bibi, Mwanaume akienda, hebu fikiria tu kwamba ameenda wapi. Kitu ya kwanza. Je, ameenda kwa mwanamke mwingine?
Ameenda kwa kanisa ingine.
Ngojea, ameenda kwa mwanamke mwingine?
Kwa kanisa.
Ndio tunaongea sasa, tunaongelea mwanamke na mwanaume.
Ameenda kwa mwanamke mwingine.
Je, ameenda kwa mwanamke mwingine? Kama ameenda kwa mwanamke mwingine, huyo mwanamke alikuwa ni wake ama hakuwa wake?
Huyo mwingine.
Before ukuje. Kama hakuwa wake, sikiza, kama hakuwa wake, inamaanisha atarudi kwako.
Kwa hivyo, So angoje.
So ungoje tu.
We tunza nyumba yako.
So saini nikitoka Mama Petra ningoje tu.
Ukitunza, sikiza. Kwani utatoka uende wapi?
Hey! Yeah.
Sinaenda commercial break.
Mimi.
Ngoja.
Oh, akienda.
Akienda ataenda wapi?
Si mimi naenda natafuta priest mwingine.
Ndio nasema hivi,
Akirudi, nafukuza huyu priest mwingine amekuja, alafu namwambia kuja priest.
huwezi fukuza. Tumesema hivi, ikifika ni hiyo level, hatuongei mambo ya priest. Tunaongelea kuhusu mambo ya Mungu. Huwezi change Mungu na ukuje tena ulete huyo Mungu. Ukimtoroka, sikia, ukimtoroka Mungu,
Si unaweza potea kwa njia kidogo, alafu kisha potea kwa njia bado urudi upate njia.
sasa hiyo inamaanisha hukutoka kwa hiyo ndoa.
Sitoki. Si ndio maana nimekwambia sitoki.
Sasa ndio nimesema hivi,
Kwa hivyo mzae, mimi mzae.
Napotea njia.
kutoka kwa mwanamke, si mnapanga experiment ya science? Hmm?
Mimi na
Sikia. Nyinyi ni kama chombo, si ndio? Kama besheni. Sasa ukiruhusu mikono nyingi nawe. Eh? Hii maji inachafuka.
Unakuwa na contamination.
Yes.
Ah, lakini ndio nakwambia.
No, ndio nakwambia tu.
Lakini kwa maisha si you are allowed to lose the way. I've lost the way a bit. Then I come back. When he comes back, I come back.
Tumesema hivi, no, tumesema hivi ukichafua maji, do you think hata wewe mwenyewe ukipewa hiyo maji unaweza tamani uikunywe? Hata ukifuzu unaweza ikunywa?
Si ndio sasa si wote tumechafua maji.
Si nyinyi wote, ni wewe umeruhusu maji yako ichafuliwe.
Maji chafuke. Si ameenda na mimi pia nimepotea njia kidogo.
Ah, sasa usikize kile na advice.
You have this.
Sasa mzae, mimi na Mama Petro unaweza tupea mawaidha gani?
Kwa mwanamke si mambo ya kupotea njia. Nimesema hivi, Baba Petro akienda kidogo,
Enda ulete kitambaa.
Mama Petro, sikiza mawaidha ya mzae kwangu.
sikiza. Baba Petro akienda kidogo, si alisha kupeleka kwao na ikakuwa ni kwako.
Nikitoka kidogo.
Ye ni kwao, wewe ni kwako. Wewe ukitoka kwako, ngoja, ndio nasema
Ah, alitoka kwao. Ah, ngoja, alitoka kwao.
Biblia inasema aje? Si ni mwanamke ndiye anatoka kwao.
Ngoja, alitoka kwao. Ah, wewe anatoka kwao na mimi natoka kwetu, alafu
haikuwa
Biblia haisemagi ati mwanaume atatoka kwao.
tunatengeneza boma. Eh, ni ukweli.
Biblia inasema aje?
hiyo ni akili.
Ah, ya Biblia.
That's the mind. Si mwili sasa inakuwa imetoka. Ushaona mwanaume mwenye alihama kwao?
Si Wahindi.
Ah, nimekuuliza swali. Ushaona mwanaume yeyote mwenye alihama kwao?
Aya, osha mzae, osha mzae, osha mzae.
Eh?
Mwanaume ahamange kwao.
Si Muhindi, Muhindi namuoa ana.
Sasa sio Wahindi, sisi sio Wahindi.
Mwindi akujange kwa kina mwanamke.
Ah, kwa nini la wapi?
Mwanamke ndiye ataenda tu.
Eh.
Ni vile mahari ama ile kitu inataka nitolewe kama zawadi kwa wazazi, ni mwanamke anatoa.
Eh. Eh.
Lakini bado anaenda tu kwa kina mwanaume. Mungu vile aliumba mwanaume ako na kwao, mwanamke akishabalehe, akishatosha apatane na mwanaume mwenye amependana, anakuwa na kwake. You own.
Eh, mzae.
So mzae, kuna mahali hujamaliza vizuri.
Mwanaume wapi?
Sasa nikitoka kwangu niende nikae mahali hata kama mwaka mzima.
Eh.
Si utarudi kwa kwenyu.
Mama Petro aningojee, si ndio?
Ngojea utokange kwako, jua una kwako. Ni kwenyu umetoka. Si nimesema hivi, ni kwenyu.
Aya mzae, haya.
Sikiza, ni kwenyu.
Hii ni part 2.
Sasa ngoja.
Hii ni part 2. Hii ni part
Ona, ona. Ukitoka kidogo, uende utoroke.
Eh.
Kama ule tu mwana mpotevu, utarudi. Sababu mwanaume anakuanga na kwao.
Ana kwake.
Anaitwa hii inaitwa
Hana kwake. Mwanamke ndiye akuange na kwao. Anakuwa kwao akiwa mtoto.
Ako na kwake.
Mwanamke, nasema mwanamke
Ako na kwake.
sasa tufanye hivi.
katika uumbaji, mwanamke akishakomaa ana akili yake, hata training inafanywa hivyo.
Eh. Anakuwa na kwake. Eh.
Inabidi uadapt kwamba sasa unataka kuoni kwako.
Si ndio nimekuambia punchline.
Na kuoni kwako, yes.
Punchline ni mwanamke ako na kwake, mwanaume ako na kwao.
Ako na kwake. Na kwao, si kwake.
Kwa hivyo hana.
Hatuwezi sikiza Mama Petro as the punchline. Mzai, punchline yako ni gani?
No, hivyo ndio nimesema.
Hivyo ndio umesema.
Punchline ni kwamba mwanaume hana kwake.
So hii leo ni
E basi.
He's only a leader kwao.
So ni hujawaambia kwamba nikitoka leo kwa nyumba mahali nimeoa bibi.
Yes.
Na
Umeacha Mama Pedro kwake.
Umemwacha kwake.
nishasikia hiyo Mama Petro.
Sasa asipokuwa mjinga hatatoka kwake.
So na akikuwa mjinga,
Maana akitoka kwake ameharibu. Akiwa mjinga si ameharibu, anatoka kwake.
na anafaa ningoje hadi nirudi.
Akiwa mwerevu, sikiza, akiwa mwerevu anakaa kwake.
Wachana na hiyo, wewe hujashika punchline.
Wewe ambaye umeenda kurandaranda
Sasa
Wewe ndio
utarudi.
leo hiyo ni part 2. Part 1 ilikuwa ile ya Tero. Sasa hii ni Mama Petro na Mzai part 2.
Utarudi.
Watch out, part 3 inakuja next weekend guys.
Utarudi. Mama Petro,
utarudi.
Bildado haircut.
utarudi.
Utarudi.
Na hata sisi tutakuja kukutafuta.
Aya, sasa see you guys on the other side.
Utarudi.